Mtazamaji wa Lokoma TV, hapa tulipo tupo kwenye ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere, baba wa taifa hili. Miongoni mwa alama nyingi alizoacha katika nchi hii ni huu ukumbi wa kisasa zaidi. Lakini leo kumekuwa na makutano ama mjumuiko wa watu wengi katika eneo hili kwenye masuala ya wasanii na haki zao kwa ujumla. COSOTA alikuwepo huko hapa, lakini pia wasanii mbalimbali wameigizwa na kila kitu kilikuwa hapa. Huyu aliye karibu yangu hapa ni Wakazi, kati ya miongoni mwa marappers MCs wa mziki wa rap bongo na utamaduni wake wa hip hop, basi Wakazi ni katika yale majina ya juu kabisa. Ana kila kitu kinachohitajika kwa msanii, lakini pia ni mwanaharakati sana wa haki za wasanii. Bwana Wakazi, tumeshuhudia hapa ukiwa sehemu ya mimi naamini sehemu ya mapinduzi haya ni mapinduzi pia ya upande wa pili. Leo kumekuwa na jumuiko kubwa COSOTA, watu wa sheria na nyinyi wasanii wa mziki na kila eneo mlikuwepo mko hapa. Nataka uniambie faida tu ya Wakazi kuwepo hapa na hasara gani mtu ambaye msanii hayuko hapa leo.
Ama faida ni kujifunza, kwa sababu unapokuwa wanapokusanyika watu wengi wa kwa maeneo mbalimbali wanaohusiana na tasnia yenu au hata tasnia ambazo zinawahusu ambazo sio haziwahusu moja kwa moja, kuna mengi yanaongeleka ya kujifunza yako mengi zaidi. So kila mtu ana mawazo yake, ana mtazamo wake na ana taaluma yake, kwa akiviongea na wewe kama ulikuwa vifahamu umeshajifunza. Kwa hiyo cha muhimu kuliko vyote ni ile kujifunza vitu. Lakini hivi hivi ni opportunity ya mimi kuweza kile ninachokijua kidogo kushare na watu na wao wakajifunza kutoka kwangu pia. Ambaye anufaiki ni kwamba anakuwa anayakosa hayo yote, mawazo yake anashindwa kukaa mezani na akapata challenge au akapata mbadala ambao unaweza ukamjenga yeye. Kwa hiyo msanii yoyote atakayekuja hapa au mtu yoyote kwenye tasnia atakayekuja hapa au ambaye angepata nafasi ya kuwepo hapa angeweza kupata hiyo opportunity au hiyo fursa kifupi. Yes.
Kuna kitu ulikizungumza katika ukumbi, mimi nimenoti ni kama punchline. Ulisema kwamba shida ya wasanii kwenye mziki, kwenye sanaa ya jumla Tanzania sio fedha, ni mindset, ni msanii mwenyewe. Nataka uniibie hapa madini zaidi ya pale ulichokisema, ikiwa na maana gani kwa mtambuka zaidi?
Kwa sababu like unajua ni rahisi kukimbilia fedha. Kila mtu, kuna watu hawana hela wengi tu. Yaani just because wewe ni maskini una hela haimaanishi maisha hayaendi. Kwa maisha yanaweza akaenda kama msanii, kama jinsi vile mtu ambaye hana utajiri lakini kijijini anaishi na functions za familia, kaka dada, kazi zinafanyika, majukumu, mgawanyo wa kazi unaendelea uko pale pale. So unaweza ukafanya hivyo vyote na ukawa na furaha, kwa sababu kitu tunachokihitaji kuliko vyote ni furaha, hata sio hela. Ni furaha au na mafanikio, na mafanikio sio hela tu. Mafanikio kutoka point A mpaka B ni kufanikiwa. Lakini unaweza kuwa una hela ukashindwa hata kuzisukuma kutoka point A hadi B, unakuwa hujafanikiwa, unabaki nazo pale na zitaanza kuoza, na kama majira yakibadilika, joto baridi likaja, inabidi uzichome moto zikupe joto kama kuni, si ndio? So mafanikio ndo cha muhimu zaidi, furaha ndo cha muhimu zaidi, kupiga hatua ndo cha muhimu zaidi. Mindset ikiwa haijajijenga na kuwa na maono ya mbali, inamaanisha utalilia fedha au zile fedha unazozilia zitabaki kuwa ukungu wa kuonyesha njia sahihi ni ipi. Kwa hiyo wasanii wengi tuna hiyo kasumba kwamba tuna hela, tunajua ni tatizo, haina shida, unaona, na inarahisisha mambo, lakini haikupi furaha. Lakini vile vile kama una hela alafu haujajenga miundombinu, hauna mikakati, hela zitaisha, wajanja watazila. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ukililia tu kwamba ni hela hela hela, tuna hela, tunaombeni hela, umejipangaje hiyo hela kuja? Unaona, yani umejipangaje kwamba hela inakuja, sio umejipangaje? So that's the biggest problem ambao watu wengi hawaioni. Ukikimbilia kusema hela unakuwa umejifupisha, sababu kuna watu wana hela ndogo na wanafanya mambo makubwa sana. Na ukiweza kufanya mambo bila kabla hela haijaja, hela ikija inakupeleka mbele zaidi kuliko ni ukae unasubiri hela, sababu hela sometimes haiji na sometimes inabidi uwe na hela ili hela ije. Unaona, sasa hiyo hela ya kuwa nayo ya awali unaitoa wapi? Lazima uweze kutengeneza ujanja na kujipanga vizuri zaidi.
Kuna kitu nilikuwa nakisoma sehemu, wanasema mziki wa Kenya wa kizazi kipya cha Kenya kwa ujumla wake ulipata mtikisiko baada ya wasanii kuanza kutaka kudai mirahaba, kusimamia ile haki. Kwetu vipi hii ukitazama COSOTA, serikali na nyinyi wadau ambao wa sanaa kabisa kwenye hili, unafikiri hili kwa Tanzania linahitajika au lipo na lijeje kwa faida kubwa?
Hii ni nadharia potofu, kusema kama baada ya mirabaha watu ndo wameanguka. Hapana, tatizo ni kwamba imekuja hela, hela ndio imeleta problems. Kwa sababu mirabaha imeleta hela ambayo kila mtu anataka iende mfukoni wake na sio iende kwa watu wanaohusika. Hapo ndio tatizo kubwa. Kwa hiyo iwe Kenya iwe dunia yoyote, ukishaona hela mbele yako unaanza sasa keki yote ije kwako isije kwa watu wengine. Tatizo limewatokea wao, na hapa linaweza likatokea pia kama tukianza kuzikusanya mirabaha ikaonekana ni mingi. Unaona?
So hiyo ndio issue nzima. We need mirabaha kwa sababu ndio urithi wetu sisi kwa vizazi vyetu. Mimi nikishaondoka duniani inamaanisha miaka 50 hadi toka mimi nimekufa, familia, ndugu zangu au yoyote ambaye nitamwandika kama mrithi wa kazi zangu za sanaa atakuwa ananufaika nayo. Kwamba au mimi nikiwa siwezi kuimba sauti koo, nimepata accident koo aliimbi tena, zile nyimbo zinaendelea kuchezwa kwenye redio na TV na zinaonekana zinatumika kwenye filamu, ziingize kipato ambacho mimi nitakuwa nakipata. Watu wengi tuna Watanzania tulikuwa nadhani kwamba mrabaha ni ile hela ambayo inabidi ulipo hapo kwa hapo, lakini ndio unakupa maono. Wewe inabidi uangalie ile hela kama retirement plan. Una watoto, pension ndio pension yako hiyo, kwa sababu sisi hatuna pension ya kawaida ya kazi. Ile ndio pension ambayo inakuwepo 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 na kuacha generational wealth. Unaona? Sasa ukiangalia kwa mtazamo huo, hutoiwaza ile sana. Utaendelea kupiga hela sasa hivi na kila kitu, lakini utahakikisha ile miundombinu yake imekaa vizuri ili siku uimbi tena. Unaona? Ile hela inakuwa inaingia kule na inakunufaisha wewe na utakaoacha baada ya wewe kuwa umeondoka duniani. Kwa hiyo mirabaha ni kitu kizuri sana na ni another channel, unaona, avenue ya wewe kuingiza hela. Sababu unaingiza kwa matangazo, unaingiza kwa kupiga show, unaingiza kwa mfanano wao, muonekano wako kutumika kwenye mapicha na nini ya makampuni. Hizo zote unaziingiza, si ndio? Lakini it's like another channel ikija kama mrabaha, another channel ikija kama wewe ni composer unapata something out of it, then unakuwa umediversify portfolio, wanasema watu wa mambo ya uchumi.
Sanaa isitengeneze maskini wenye majina makubwa, miongoni mwa punch za Joh Makini. Leo sijaona hapa, kuna baadhi ya majina kwenye tasnia sijaona wengi. Tunatengeneza maskini wenye majina makubwa.
Of course tunatengeneza maskini na majina makubwa kwa sababu tunakuwa maarufu, alafu hizi avenues za hela bado hazituingizii hela. Ndio hicho tumechoongelea, kwa sababu kama utajiri utakuwa unaingia based on mirabaha, inamaanisha tutakuwa matajiri. Lakini of course sanaa inatupa umaarufu na which means inakupa jina, lakini kama hela irudi, ubunifu wa kurudishia hela, of course ni sanaa inaweza maskini na majina makubwa na wanakuwa na stress ile mbaya, kwa sababu unajua ukishakuwa na jina afu hauna hela, stress yake usipime. Unajificha, unataka ku keep up the image na nini, unakuwa uishi uhalisia wa maisha yako kwa sababu you have to keep up with the name. Unaona, ni shida kubwa sana. Unaona, na wasanii wachache sana wanaishi kwenye uhalisia. It's very true. Yani hiyo statement itaishi milele until watakapofanya mapinduzi ya halisi ya kubadilisha hii mifumo, kuboresha miundombinu, wasanii kubadilisha mindset zao na kujua kipi cha muhimu, kipi cha kipaumbele, and then baada ya hapo everything will be alright.
Neno lako kwa wasanii wenzako wote ambao kwa namna moja au nyingine haya ni matukio makubwa wanatakiwa ushiriki kwa nafasi yao.
Yeah, of course wana disappoint. Nipanga tena niongee sababu kwa kuna kongamano kubwa la Access kabla hii ABC symposium ya sasa. Kwa kuna Access ambayo kuna social media I'm bound nitaandika labda wiki Jumatatu au Juma ngapi kwamba it's like vitu vikubwa, mnauliza maswali kuna magrupu ya wasanii ambao majibu yake yalikuwepo, hamtokei. Na kwa sababu ndivyo mmekaa mnasubiri hela, mnasubiri si mchongo au mtu akusaidie vipi. Yaani stress au I don't know what's going on, kwamba vitu vinakuja ambavyo vitawapa elimu, ambayo elimu itawapa ujanja na mbinu za kufanya mambo yaende, hamtokei. Sasa msipotokea mnategemea mabadiliko yatatoka wapi na yatakuwaje? It's kind of like tough to do that. So naomba niwasihi kwamba mjifunze. Elimu is the most important thing, and then elimu itakubadilisha fikra, itakujengea fikra, itakupa wasaa au nafasi ya kuwa na maono makubwa zaidi pale ambapo unakutana na watu ambao wameshafanya vitu zaidi yako, so people could mentor you, au watu wanafanya vitu kama wewe, ukajua changamoto zao, ukajua mafanikio yao na njia zao, then hiyo itakusababisha wewe uweze kufanya mambo mengi zaidi badala ya kukaa kusubiri kulia kulia au kusubiri upate hela ndio vitu viende. Unaona, watu wengi sana tumeungaunga ili vitu visogee. Kwa DC utacheka.
Kabisa, na mimi kwa sababu nafahamu mengi kuhusu hip hop naelewa.
Hip hop, yani hip hop ina hip hop kweli. Yani vitu vinaungaunga. Mimi nishakushoot video ya 100,000 alafu ikaenda Kora, ikawa nominated Kora, video ya Dengue Fever.
Na mimi nilikuwa nije hapo, wewe ni miongoni mwa watu wa matamasha ya kimataifa unafanya.
Yes. Yes.
Ni connection, ni uthubutu, ni cautiousness yako kwamba umeishi ng'ambo, kuna mambo fulani unaweza ukayachungulia, lugha na kuongezea kitu ni nini maana yake nakuona kwenye matamasha mengi kwa sababu kweli.
Yani ni swala la kwamba ukijitambua, mindset, fikra, nimewambia mle ndani, it's like if the mind doesn't see the possibility, the eyes won't see the opportunity. Yani hicho ni very very nani, yani eminent kwamba lazima wewe uone hiki kinawezekanika. Then utaona njia tu, unaona, kwa sababu unakuja kufikiria kwani ni nini? Wewe ushawahi kuangalia video za nje, kwani ni nini? Si ni kamera tu na ni HD, hata sio 4K wala 2K. Si 1080. Ni 1080 picha. Maybe ni editing, na editing hiyo unaangalia nini, kukatakata tu. Ah jamani, kweli tushindwe.
Video za Marekani zile ambazo zimesababisha sisi tunaangalia, walikuwa wanaweka lighting tu inasababisha hood inaonekana pazuri. Wakati sisi tumeenda kule bana, tumefika hizo hood mitaa yote tumetembea, zile ah, jamani, mbona kawaida.
Tubu tu.
Kumbe ni lights tu zile zilikuwa zinawekwa na director X na kina nani wale. Ah, jamani. Kwa hiyo it's like ukishakuwa unatembea na hiyo exposure unaipata, unakuja kushtukia it's the same thing. Alafu kuishi uhalisia wako, hamna kitu kizuri kama hicho. Unaona kwamba it's like unaishi kutokana na means na uhalisia. Kwanza utakuwa na furaha, utakuwa huna stress. Yaani mimi siwezi kukaa hapa naanza kustress kwamba nishoot video ya milioni 70, alafu najua kabisa kwenye show sipoi zaidi ya milioni 5 kwa show. Hata ningepewa milioni 5, video ya milioni 70 nahitaji show 10 na ngapi? Show 20.
Nyingi sana.
So 18 ili nipate ile hela, hata tusitaniane. Lakini nikishoot video ya laki 5 au ya milioni 3 na ninajua mimi kwenye show nikija mwenyewe naweza kunipa milioni 1, 2, 3, lakini nikija na bendi yangu nzima Mopao Swahili Jazz hapa, unaweza nikakutingisa ukanitolea hata milioni 6. Si nimerudisha, faida imeingia. So you have to understand, na mtoto anaenda shule na vitu kama so it's like you have to understand hizi dynamics za industry na uanze taratibu. Pale ambapo unapopata faida unaweka pembeni, sasa ndo unaanza kukua. Huwezi kugeuka leo ghafla uanze kufanya muziki, si umfanye investment kama za kina Diamond, Harmonize, si Alikiba, wakati it's like bado wewe ni mchanga. So ukianza kujipa stress hizo ndio unapoanza kufeli. Hiyo ndio.
Mustakabali wa muziki wa hip hop Tanzania, wewe ni eneo lako zaidi hili. Tunaona wasanii wanaotajwa wa kwanza hadi wa 10, wa kwanza hadi wa tano, unaona ni wa aina nyingine sana ya muziki, labda bongo flavor, labda na muziki ya gospel na vitu vingine.
Babu,
Mustakabali wa muziki wa hip hop kwa sasa.
muziki uko hip hop uko vizuri, underground yapo, ma nini haya ma platform ya perform, si masua, sijui masaifa, manini, mavilinge yapo yanaendelea, ma underground artists wapo, watu wanatoa mixtape, wanatoa EP, watu wanatoa album, wasanii wanatoa album fresh, wapo wasanii wa hip hop ambao wapo kwenye industry mainstream na wanafanya vizuri, wote hao nao wapo pia. Kwa hiyo industry hip hop ipo. Sema hip hop kiujumla sio the most popular music at the moment. Kwa hiyo inamaanisha haina impact kubwa sana, hata kama infrastructure ipo ya hip hop, lakini hauna impact kubwa sana kwenye mainstream na popularity. Kwamba sasa hizi kunaongelea mapiano, tunaongelea gospel, tunaongelea singeli, tunaongelea bongo flava ambayo na yenyewe imegeuka imekuwa afrobeat ya Kinigeria. Kwa hiyo it's like hamna mtu anazingatia hip hop. Lakini hip hop yenyewe kama yenyewe iko vizuri, tuna wasanii. Yani ukisema kesho kesho kuna fiesta hapo, it's like sio panajaa, yani wapo wasanii wa hip hop wa hivi. Chidi Benz ana perform, Joh Makini yupo, Jinako yupo, Bill Nenga yupo, yani wote hao ni wa hip hop, Bosho yupo, ni watu wa wasanii wetu, ni kutoka kwetu. Lakini album zilizotoka, Mansuri katoa album, PDMC katoa album, na Shemsi katoa album, Mex katoa album, wote hao wametoa album, na Stamina katoa album na Fiesta yupo, unaona nani mwingine ametoa album, album zote za hip hop zimetoka. Unaona Wamba wapo. Ukienda huko kwenye underground sima nini, Nikki Mbishi katoa mixtape album, wote watu wapo wanafanya. Wonder Incredible inakuja, Songa ametoa. Umenyelewa? Zote zimetoka. Single kutoka kama milioni, Bosho ana single, nani huyu, Motra ana single, unaona na, kila mtu anatoa single. Unaona Coin Boy ametoa mixtape EP kama tatu. It's like wote wametoa. Lunya ana single na video na amesainiwa Sony. Yani
Popularity ndio tunakosa hii.
we are not as popular kama muziki mingine ilivyo at the moment. That's the only issue. Na hivi vitu ni full circle. So ulivyoanza muziki wetu tulikuwa the most popular, tukawainua waimbaji, waimbaji wakatukimbia walivyokuja kuwa maarufu, and then zimekuja genre zingine, kila mtu anatamani kuwa kama wa Nigeria, mtu mwingine anatamani kuwa kama wa South Africa. Ndio hapo sisi tumerudi nyuma. And then singeli imeibuka, imetibua utaratibu. So it is what it is.
Wakazi, shukrani sana.
Poa poa.
Asante.